Show you guys will love, Sema na Kadama. So if you know you have got an interesting topic that you love us to tell, This is your time. Watu wangu wa Gulf umesema sana na for the first time tunawasikia. Sema na Kadama every Friday, okay? So I know mko wengi. Nikiangalianga analytics zangu naona a good Kenya is leading with like 71% of my viewers are in Kenya, then followed by those in the Gulf, like around 18, something like that. So that means majority of you guys also watch our live. So Dalvin, welcome in. Please introduce yourself. Team Strong na sema na Team Strong.
Kwa majina kamili ni Dalvin Vuguza. For I was 2 years ago nilikuwa Gulf. Yeah, so nimemaliza 2 years again hapa Kenya since nitoke Gulf. That was last month, tarehe 14 ndo nilikuja Kenya. So nimemaliza 2 years in Kenya since nitoke Saudi Arabia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Akijumlika na mwenzake aitwaye Omachichi, shetani ashindwe, aitwaye Chichi. Majirani, yasemekana kwamba wawili hawa waliwahi kupendana na historia yao fupi ni namna hii. Ghafla bin vu, usiku wa saa 8 usiku tulikaa tumetoa macho kama samaki kambale, tukagundua kijana mmoja aitwaye Mkamba aka Fyetu na kumleta mwanadada aitwaye Chichi. Baadaye kidogo tukasikia kitanda fyu fyu, huku wakitombana live live. Majirani, tulistaajabu zaidi. Ukistaajabu ya Musa utaiona ya Firauni. Unaambiwa hapo zilitumika kondom 12, huku ikisemekana kwamba kijana huyo aitwaye Mkamba alikuwa virgin, maana yake hajawahi fanya tombe tombe, huku mwingine aitwaye Chichi akiwa amefunguliwa kama kufunguka, huku mapenzi yalifanyika, tombe tombe ikafanyika, watu wakaingia mjini. Na baadaye zaidi nilijitokeza na kuambia watu mambo haya ambayo yamefanyika ni kama hayatoisha vizuri, lakini end of the day mwanadada huyu alikuwa amefukuzwa kwao, hana pa kuishi na alibenefit zaidi kupita kutoka kwa Mkamba. Tukasema Mungu asante, Mungu azidi kuwabariki zaidi ambao wanawasapoti. Kulienda zaidi na zaidi, tombe tombe tukapewa part 2, huku mwanadada huyo aitwaye Chichi ameweka mguu juu, utafikiri ni fundi umeme, huku akipeana style style dadili dadili, akipeana mautamu, huku Mkamba akipiga kitu kikilia, kitu kikilia. Nikajiuliza, hapa kweli hawa watu wanapeana tombe tombe au wanavunja tu kitanda? Ghafla binvu nikaambia hawa wanapeana tombe tombe. Was too much information guys, ilikuwa ni balaa, internet ikachomeka na baadaye kujulikana. Lakini baada ya hayo majirani, yasemekana kwamba hao wameachana, na baada ya kuachana jirani, ni kwamba kinachosikitisha, inasemekana wagawane, kila mtu achukue cha kwake. Baada ya tombe tombe, na dada yake huyo Chichi aingilia kati na kusema kwamba majirani, amkeni, nimechoka kuaibishiwa familia yangu, huyu sista yangu ni mwizi wa nyege. Sikiliza taarifa zaidi.
Nilichoka na mimi kushinda nikilisha mwanamke mzima. Kazi yake ni kutombwa left, right na center na wanaume, anaacha mama na watoto watatu kila siku, anapotea wiki.
Wait, Chichi ana watoto watatu? Mi nilijua wawili. Mbona sister yake anasema watatu? What is going on? Sija kuelewa. Sister, emu funguka zaidi hapa sasa, ndo sikuelewi. Mi nilijua wawili, si mi ndo nilitaga information ya watoto wawili. How come watatu tena? What the fuck?
Nilichoka na mimi kushinda nikilisha mwanamke mzima.
Hey.
Kazi yake ni kutombwa left, right na center na wanaume, anaacha mama na watoto watatu kila siku, anapotea wiki. Nikachoka na hiyo tabia of course.
Nikamwambia wewe itabidi uanze kuprovide one ama two, you step outside na mtoto wako uende ukajitafutie maisha yako. Ile decision alimake ni kukuja hapa TikTok, right? Akalia, akatuharibia jina mimi na mamangu, akasema vile alisema. Wakati nilikuja hapa nikasema hapana, si hivyo kulienda. I succumbed to bullying. People have been bullying me left, right and center. That was not a problem for me. But sasa juu anataka matusi, twende nalo.
Ala.
Tuanze na ya kwanza. Mimi nimemaliza shule. Nilifika form 4. Maybe sikupita sana, lakini mimi Glory Indeka naweza simama hivi nitoe makaratasi nionyeshe watu niwaambie nilisoma. Ndio hii hapa nilifika form 4. Yeye alidrop form 2. Alidrop form 2 na akaacha mpaka mam amelipa school fees shule.
Thank you.
Sawa?
Barikiwa sana mpaka ushangae. My God, God bless you. May you never lack. I'm very grateful always. Thank you.
Mwaka mzima. Alidrop aende akatombwe na Wamasai. Yeye alianza kutombwa akiwa form 2. Umalaya hajaanza saa hizi. Si saa hizi. Alianza umalaya akiwa 16 years. Hapo ndo alidrop shule, akaenda kupanua miguu, akawekwa mimba na huyo Mmasai. Sawa sawa. Mimi wakati hiyo yote nimemaliza shule, nimeenda, sikuwa hata nyumbani juu anasema eti nimeishi kukua nyumbani, sijui nikimtesa. Sikuwa hata nyumbani, hata mamangu tukimpigia simu ata confirm mimi si mtu wa kukaa nyumbani, nimekuwa nikijihustlia my whole life, sawa? Nikakaa nikarudi nyumbani, nikapata sistangu hayuko, nikauliza mama, kwani Christine ako wapi? Mamangu akaniambia alitoroka. Form 2, msichana wa form 2 alitoroka. Na mamangu alipoenda kujaribu kumtafuta msichana akasema nimeolewa, mimi sitaki kusoma, nataka kukaa kwa ndoa. Msichana wa 16 years amebeba mimba, ameolewa.
Barikiwa.
Nikakaa hapo nyumbani.
Alipata mtoto na 16 years.
Ah, hapo ndo alianza kutombwa, alizaa akiwa na 17 years.
17.
Haya. Mimi nikaenda nikatafuta sister yangu na miguu zangu ngapi mbili, nikatoka moja kwa moja juu mama alikuwa ameshindwa na yeye, anasema huyo si mtoto wangu, mimi ndo nimeishi kubembelezea mamangu huyo msichana, sawa.
Thank you. Really?
No, nitakuforwardia namba nyuma ya tent.
Aungesema TikTok. TikTok is the only place you can get information.
Yeah, so DJ, kama kuna mtu private mwenye yuko TikTok, well and good, tufanye hiyo shughuli tusikie.
Hayuko TikTok, hayuko, hayuko.
Yeah, then tupange hiyo. I hope if not, probably you can even look for private companies just to help you scout around, uangalie what is there and kuna gani, just have to have an idea. Then once you know exactly what you want, you can then now move forward. Sasa hata unaweza jini peke yako. It costs nothing to consult. You can just consult and
Yeah, it costs nothing to consult, guys, to have an idea of something.
and yeah, just to have, yes, just to have an idea about everything, then you're good to go.
Thank you. Si sasa tumemaliza.
Yes.
Ah, Madam President. Oh, sorry, I withdraw. Madam former President, eh?
Retired. Retired.
Retired. Okay.
Retired but not tired.
But not tired. So I'm saying this in French. Awacho kama donginge kona milima gacha. It's been a while. Be gone kata.
I will come. You just give me time. I will come around. And if I say I will come around, me, I only gift lions.
Haya, sawa, tumemaliza.
I don't gift flowers. Yeah, I'm known for lions. I'm known for just giving lions.
One of the fine days I will just share.
Yeah, mimi Mungu amenipatia mkono kubwa kubwa. Big hand.
The other time ulini surprise na ulinichapa pa.
Yeah, it was just an interstellar.
Bariki yawa idhi ketho gini.
We can give more. So, nilikuwa nataka kusema nini? Guys, if you use TikTok well, I'm talking to 6,800 people. If you use TikTok well, hii platform is the most blessed platform of all time. If you use this platform well, you can harvest good things from this app. TikTok is very toxic, but at the same time, it is a very good app if used well. So I've met good people on this app. TikTok has a minute, Auka. My partner is sleeping. Wacha ni mute asinishike. Nilikuwa nasema
If you use TikTok well, hapo
Yeah, if you use TikTok well, I've met marvelous people. There are those days I used to get angry and curse people, magifters, vitu kama hizo. Naomba mnisamehe. It was just a state of maybe depression or a state of, I don't know, confusion. But hii app ni mzuri sana. If I came across you, you came across me, you changed my life. You guys, you changed my life in a marvelous way. Yani, I did shopping on TikTok until I dropped dead. That is something I could have not have done with just a normal job. So guys, TikTok ni mzuri sana. TikTok is very good. But at the same time, we have made it very toxic. But still, you can harvest good things on this app if you stay positive in it. So mimi nitawawacha tu na mambo mazuri ya kwamba I met good people on this app. If you crossed my life, you blessed me, ninasema thank you, thank you, thank you. And Auka, I'm coming, wait.
Sawa. Oh, mapenzi wewe. Ana, ah, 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 ah. Who knew? Anaweza kuwa na mapenzi hivyo. At 50 guys. Aya. Sasa hii Manchester ilimaliza number 3, hatuwezi pumua. Number 3. Sasa ingekuwa hata number 2. Hey, watu wa Man U tumechoka. Hey, Zamunda, super moderator. Peter Zamunda, welcome in. Say something, my brother.
Well, thank you. I was actually going to ask Nyako if she's looking.
Aya, Auka, it has to be fast.
Rent.
Okay, go ahead, Zamunda.
No, Nyako was asking, I was going to ask you, are you looking for an apartment to buy or rent?
I'm looking for apartment to buy.
Okay. Well, I'll reach out to you. I have one in, it's close by Sarit Center, and it meets your range. So we'll discuss a little bit.
Okay, sawa, asante.
All right.
That is super moderator Zamunda. Prezo, go ahead.
Yeah, I was saying that this app, when used properly, Auka, you know, tumetoka wapi?
I know.
We were just villagers and we were just telling stories on this app until we started meeting people, you know? So you can attest to what I'm saying, that this app can be very, very good if used well. Ama?
That is very, very true. I can confirm that this place, I've met very amazing people. I've met very, we extended it even out of TikTok to, you know, very cool people. We talk about so many things, we share, we discuss, we advise each other. And all in all, venye umesema tu, only if you use it well, you know. So it depends. So if you come here just to maybe tea and all that, kucharazana, inaweza kupita. But if you use it well, man, it's a life changer. Check the Nigerian TikTok. Beautiful. Biggest streamers are using the platform so nicely.
Nigerians are Making very good money on this app.
They are Making fortunes out of here, you know. So That's true, Madam President, I can confirm that. Mimi nikakumbuka 2023 venye nililand America wakati wa winter, you are like, Auka umefika America juzi, hata mafi yako haijafika kwa si.
Yeah. We kept going, you know, we kept going.
Exactly.
We kept going.
So we can do a lot.
And I think we needed that at that time.
True.
Yeah.
So that's a good shot. Guys, this platform, if you use it well, if you are a business, you use TikTok well. Madam President, how many plots did you sell for wale watu wengine just from TikTok? They made a lot. They made fortunes.
They made Millions.
here.
That's why they gave me a free plot worth 2 million shillings.
You know, because they made a lot just from here. So
A mouse made a fortune on this app.
Yeah, through you. You know, so many people bought the plots and they're doing good. So that's a testimony that this platform, if used well, you can go far. And that is what we used to tell kina Mkamba. And each time na trend, if you use it so well, you guys can go very, very far, you know. And if you've just downloaded TikTok today, you know the why you are on TikTok. Know the why you are on TikTok. Kama
Yeah, so you know, I am the biggest, the most rewarded content creator on this app from Kenya. So guys, keep going. If you want to be a content creator, you can be one. You can be creative. You can do anything with this app, and it can turn out to be gold or diamond. I promise you. So najua nimekosana na watu wengi kwa hii app, naomba mnisamehe. There are watu tumegongana gongana hapa na pale because of interest. Inaitwaje, Auka? Interest. When you guys have common interest.
Yeah.
Conflict of interest.
Conflict of interest.
Exactly. Yeah, because of conflict of interest. So kwa wale wote who feel like I rubbed them the wrong way, ninaomba mnisamehe. Na we pray for each other and life must go on. So I am bowing out of this app as somebody who has really achieved good things on this app, including my partner. Mimi naweza sema tu asante Mungu. Maybe God gave me this app to fulfill my purpose in life. Ninasema asanteni sana. That's it.
Thank you so much, Madam President. From us, from me, all we can wish you is the very best. Kwa mapenzi isikuue jameni. Saa zingine unatukumbuka, unakuja unatusalimia. Huh?
Once in a while, I might pass by.
Yeah, once in a while You pass by and say hi to us. Nilikwambianga my platform, Spanish say mi casa su casa, my home is your home. So whenever you get some free time, mpoa akilala, unakuja tu unaiba, unakuja unatusalimia, tunajua uko poa na tunasonga tu. So be safe, stay guided and focus kwa mapenzi jameni.
Asante. Mpoa wangu ashaamka, I want to attend to my partner. Ninasema asanteni, wacheni nijitume. Thank you so much, everybody. Bye.
Bye, President.
We love you, former Madam President.
Love you.
We love You.
Thank you. Bye bye.
Yeah, thank you, Madam President. You have a good, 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 guten Nacht. I don't know which time it is.
Guten Morgen.
Ah, no, saizi ni usiku usiku.
Oh.
Yeah. Anyway, Mama yo, Mama yo hujaongea. Yes, Mama yo. Sema kitu jamii. All right. Thanks so much, guys, for staying with us here. Thanks so much, Madam President, for passing by to say hi to us. It means a lot. Guys, you guys have been talking. Tunataka sema na Kadama. Tonight, we want to have a good conversation with Dalvin. Dalvin sometimes alikuanga Saulo, but along the way alipatana na kichapo akakuwa Paulo. So So guys, just try to be, how do we call it? Positive, eh? We all have very bad things we've done in life, you know. And leo tunataka tupige story na Dalvin tusikie maisha imekuwaje akiwa pale Gulf, maisha imekuwaje after kutoka pale Gulf. And every Friday tutakuwa na Sema na Kadama. So just to let you know, a very interesting to show you guys will love Sema na Kadama. So if you know you have got an interesting topic that you'd love us, you love us to tell, This is your time. Watu wangu wa Gulf mumesema sana na for the first time tunawasikia. Sema na Kadama every Friday, okay? So I know mko wengi. Nikiangalianga analytics zangu naona a good Kenya is leading with like 71% of my viewers are in Kenya, then followed by those in the Gulf, like around 18, something like that, you know. So that means majority of you guys also watch our live. So Dalvin, welcome in. Please introduce yourself. Team Strong na Sema na Team Strong.
Kwa majina kamili ni Dalvin Vuguza. I was 2 years ago nilikuwa Gulf. Yeah, so nimemaliza 2 years again hapa Kenya since nitoke Gulf. That was last month, tarehe 14 ndo nilikuja Kenya. So nimemaliza 2 years in Kenya since nitoke Saudi Arabia. Yes.
Dalvin, kuna mimi swali imekuwa ikinisumbua hapa. Kuna wakati ulikuanga shoga ama lesbian?
Yeah. Ati?
Kuna wakati ulikuwa hiyo mrengo ingine?
Okay, wacha, let me introduce myself again. Kwa majina ni Dalvin Vuguza, nimeokoka, nampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Oh yes, I was once a lesbian na I was saved. I was saved, now I'm straight for some like 2 years tena. It was just, naweza sema ilikuwa utoto mingi and peer pressure, but mi nasemanga every day is a learning day for me. Kila siku lazima nijifunze kitu. So nimekaa nikijifunza mpaka sasa saizi nimekuwa I am straight like this.
So what pushed you kukua hiyo mrengo ingine? Like ilikuwa njaa, ilikuwa like what happened? Juu watu wengi wanasema Wakenya wengi wanaenda hiyo mrengo ingine juu ya njaa, pesa, unaona wanataka kutoka block haraka haraka, vitu kama hizo. Nini ilikusukuma kwenda hiyo side ingine? And guys, I'm saying this, I'm not homophobic in any way. I just want to get the story, okay? Go ahead.
Oh yes, naweza sema ilikuwa tu utoto. Utoto, adolescence, peer pressure, nothing big. Like sikukuwa ati na kitu kabisa yenye na hiyo kushangiliwa, like unajua mostly ukifanyanga kitu wrong people cheer you sana kama hujai jua. So but when once unakaa peke yako unaanza kujiongelesha ukiwa peke yako, ndo utajua kama uko on the right track ama wrong. So mimi naweza sema kitu ilinisukuma kwa hizo vitu ni utoto na upotovu wa nidhamu.
Wazazi kutoka nyumbani walijuanga uko hiyo mrengo ingine, and what was their reaction kama walijua?
Wakukuwa wanajua like wangeniona tu but hawangejua, like sikuwahi waambia like directly niko hivi, but hao wangeona na wanashindwa ai. Lakini sasa unajua ni mzazi anaweza shindwa kukuuliza, anaona "Ah, huyu anavaa aje, anakaa aje, anajiassociate aje na watu," but hawezi kukuuliza directly unafanya hizi ni nini unafanya.
But najua since yeye ni mtu mkubwa, maybe alikuwa anaona kitu inaendelea. But ilifika mahali venye nilidecide kutoka hiyo nini and I started praying, nilienda tu nikamwambia ukweli na nikamwambia anisaidie kwa prayers cause haikukuwa kitu yenye unaweza wacha tu.
Okay. Your most interesting relationship ukiwa hiyo side ingine ilikuwaje?
Nikiwa hiyo side ingine, the most interesting relationship was with, okay, ni past, with someone's wife. It was nice. Perfect.
So mtu alikuwa na bibi yake, like mtu alikuwa bibi ya mtu.
Yeah.
So nani alikatia mwenzake, wewe ama yeye?
Nikiwa hiyo side sikuwahi katia mtu.
Aha, so uligongea mwanaume?
Yeah. Si mara moja.
So ukiwa hiyo side ulikuwa mwanaume ama wewe ndio ulikuwa baby girl?
Ai. Mi ndo nilikuwa the man in the house.
Wewe ndio ulikuwa mwanaume?
Yeah.
Na it's known wanaume ndio inafaa wa nini wakatiane, au kama wewe ndio ulikuwa unakatiwa?
Nilikuwa mali safi. Nilikuwa nakaa vizuri.
So have you ever, like, hey, be honest. Man, guys, you know the question nataka kuuliza, si mnajua? Huh? Like umewahi shiriki hiyo, like umewahi kutana na mtu wako wa hiyo nini ingine?
Ukasema tu. Umewahi shiriki tendo la ndoa?
Oh, thank you, thank you.
Oh, yeah. Ai, nishawahi mara mingi tu.
Ilikuwaje?
Alafu watu waambie niko hapa, nimeingia, ni hata kama nimechelewa, nimeingia. Thank you Davin, welcome on the ground. Nimeingia, nimechelewa, nilikuwa nimechelewa. Thank you. Samuda usitoroke, nimeingia hapa because kenye mlifanya. Leo nataka kuexpose.
Thank you Geoffrey.
Yeah, thank you.
Geoffrey ngoja, Geoffrey ngoja, Geoffrey ngoja, ngoja kabisa. Wacha tumalize na Dalvin. So Dalvin, ulishiriki tendo la ndoa ukiwa hiyo side ingine na ilikuwaje?
Hiyo time nikiwa huko ilikuwa poa. Ilikuwa poa tu sana.
And this was in Kenya ama ukiwa Gulf?
Si, of course before niende Gulf. Before niende Gulf. Sasa Gulf hakuna venye ungefanya, utafanya na nani? Hakuna, huko ni jela, huko ni prison.
Kuna watu wengi hapa nimesikia wakisema ati Auka stud akilamba msichana wako it's over. How true are these statements? Like what is so different?
Ni venye Auka, I think because ladies knows what ladies want. So mimi najua kitu msichana anataka. Kwa hivyo nikifanya nitafanya venye najua. Na wewe unajua huwaga una guess mpaka siku utajua. Yeah, so that's it. Ndo maana.
Ma exes wako ama ukiwa hilo side ingine, are they still alive? Like wamekufa ama wako wanakutext ama
Si wako, hata najua kuna people wenye wako na masudo hapo wako.
Do you talk to them?
Kuongea ni sawa but I think niliweka wazi like I don't do that anymore. Niliweka tu wazi like no, not anymore.
Not anymore.
Hata mimi I'm not homophobic and I don't judge them, but nilifikiria tu kwa roho yangu it's not the right thing.
Not the right thing to do. Haya, umeenda Gulf pale sasa uko Gulf. Maisha ilikuwaje?
Na mjue Samuda na ule na JB ni magei.
Ulifikaje huko? Ah, Geoffrey. Geoffrey, saa zingine huwa dealing with you, I think the
Si ni magei. Sasa wanatoroka wakiniona ni magei LGBTQ.
Like, Geoffrey, kudeal na wewe the most difficult thing kuwa napatanga. Like kudeal tu na wewe. Zamunda, please request utaongea na Geoffrey. But Zamunda ako hapa Geoffrey. Aibu acha turudi kwa nini. Dalvin, ulifikaje Gulf?
Okay, so mi nilifika Gulf, it was in the year 2022 nikienda Gulf. Nilikuwa na mtoto hiyo time, mtoto wangu alikuwa like I think 7 months hiyo time nikitoka nikienda Gulf. The reason as to why nilienda Gulf, it was because my life yangu ilikuwa so hard hapa Kenya na sikukuwa na direction yoyote pali pa kuenda. Kama ni kazi, unaona, sikukuwa na kitu yoyote nimefanya kama course yenye unaweza enda utafute kazi ama nini. So the only option na hiyo time wasichana wa Gulf walikuwa wanafanyiwa everything free, mpaka fare unapewa free ya kuenda. So hiyo time nilikuwa na mtoto wa 6 months, nikaambia mamangu, alafu pia situation ya kwa mamangu ilikuwa mbaya, it wasn't that good. So I wanted to change at least life at home and also have something for myself. That's why nika decide kwenda Gulf. That was in the year 2022. Nikapata agent akanifanyia process, tukatafutiwa passports, tukafanyiwa kila kitu inahitajika, mnafanya medical and everything, una make sure uko clean in everything. Sasa unaenda kazi. So nikafika Gulf in the year 2022 mwezi wa 5 tarehe 25 ndo nilikuwa naingia Kingdom of Saudi Arabia as a housemaid.
Ukiwa pale Gulf tumesikia maneno mingi tu sana mtandaoni, mara warembo kutoka Gulf wanakuliwa pesa na wenye wako Kenya, vitu kama hizo, ama wamekosa mtu wa kushiriki tendo la ndoa na wao, so wanajipata wananyonga nyonga. Jameni, have you ever done that?
Kufanyaje?
Come on, David.
Kunyonga?
Nasema, ndiyo.
Nishawahi.
Aha. Ulikuwa unaifanya aje?
Ilikuwa tu hata saa zingine unaweza imagine, si lazima ufanye kitu.
Ulikuwa unaifanya na mvulana kutoka Kenya ama like how are you doing it? Like unajipata aje kwa hiyo nini?
Lazima stima, unajifunika na blanketi, unafanya peke yako. Una imagine.
Imagination.
Una imagine, yes. Una imagine tu ile zile za before.
So ulikuwa unatumia kidole yako ama mwiko ama tap? Nimesikia hadi watu wana
Aya ya. Unataka into details sana.
Yani, no, nilisikia wasichana wa Gulf huko wanajibaka na mwiko na tap ya maji. I'm like, okay, how? So we ulikuwa unajinini aje?
Ah, hiyo hata si important, lakini nishawahi fanya.
Ah, wanasema kuacha kukua hiyo mrengo ingine ni ngumu sana.
Sana sana sana.
So how did you manage kutoka?
First of all, you decide. Ukidecide, you pray about it. Pray about it because it is not something ati too normal. Kitu moja Mungu anachukia sana ni sexual immorality. So ukijipata kwa any sexual immorality, unajua God anachukia kabisa. So mimi I prayed so much, so much, na huwa naomba mpaka wa leo, kwa sababu hata unaweza jipata sometimes unajipata pata una
One minute. Muli, are you here? Zidadi.
Oh, ako chini ya daraja tusimpe.
Yes, give me a second. Give me a second.
Ako chini ya daraja anakimbizwa na
I'm trying to connect myself.
No.
bosi wake.
Yeah, Muli, nataka utake nini, uulize swali for next 2 minutes.
Huyu mdosi wako anampeleka mbio.
Kuna mtu anabisha kwa mlango yangu. I want to check ni nani. So Muli, go ahead.
Okay. Thank you very much. Auka, I'm sorry niko chini ya bridge. Nivae vitu za Concorde.
Takataka hii unakuja kuuliza Ibilisi. Unauliza nani? Davini usimjibu, hii ni umbwa. Kitambo huko akuje usiarau hii umbwa.
Moderator, can you do me justice guys before I kitambo nini?
Umbwa
Kitambo niharibike kichwa tuharibu niharibu nini?
takataka. Unakaa chokora ya Amerika, umbwa hii takataka mamako.
Niharibu programu ya Auka guys.
Wewe ndio
Kitambo niharibu programu ya Auka guys. I don't want. I want. Yes, Dalvin, good evening, good afternoon.
Good evening.
Yes, you're looking fantastic. You're looking terrific tonight. Nimesikia umefanya maswali mengi sana hapa. Mimi niko na maswali matatu. Swali la kwanza ni kwamba kwa upande wa Gulf ni jambo gani ambalo kabisa uliona ambalo ni gumu zaidi?
Gulf, kitu ya kwanza yenye ilikuwa inanisumbua sana ni there is no social life. Unapata
Pin na wewe ambia huyu kabisa ulikuwa mlevi. Huyu usimpe content. Mbwa hii na wewe. Huyu usimpe jibu.
Ewe, aya, ndo hiyo nilikuwa nasema no social life. So unajipata mostly the only company you have is your phone. Na hiyo phone pia hawapendi ukishika. Every time wakikuona na simu wana feel kwamba haufanyi kazi. Wanaonanga every time wakikuona na simu wanakuambia hauna maana, hauna faida, wanasemanga mafi faida. So unapata the only company you have is your phone. They don't want to see you, they don't want to see you with your phone. And again, kitu ingine ilikuwa inanisumbua pia ni food. Food ya huko mimi sikuwa napenda kwa sababu hakukuwa na food ya Kenya. So unapata unakula tu food za huko. Aya, something else pia ni language barrier. Kabla ushike hiyo lugha, kabla uanze kuelewana na wao, unapata ina take some time. Kama kwanza wewe ni maybe ni kichwa gumu, hauelewi hiyo lugha, ina take time before uelewe hiyo lugha.
Marvin
So mimi the fact, mimi kitu ilifanya nijue lugha haraka ni venye nilikuwa wanaweza kukudanganyia kitu and you have to defend yourself. So lazima utajidefend na huwezi jidefend na Kiswahili wala Kiingereza kwa sababu hawajui. So mimi nilikuwa na hiyo shida ya communication at first.
Pia usudi nimekuambia siku kitusiwa usikuje kuniekelea.
My God.
Hii ni umbwa inaku
Moderators, tunaweza skip advertisement please.
taka taka
Auka, I think we had a lot of advert hapa. I think
Auka anaweza ongea.
Geoffrey's been entertained here for nothing guys. Si ati kwamba siwezi mtukana, but I'm trying to compose myself very much. Anyway, tuacha tuendelee. So umetuambia hivyo. Kuna swali ambayo umeulizwa na Auka pale ndani, umesema kwamba kuna shida, kuna uhaba wa utovutaji. Utovutaji ni ngono, na kuna time kabisa ya kwamba unajihisi kwamba ulikuwa unataka ngono au kama amekuuliza kwamba ulikuwa unafanya peke yako ama ulikuwa unafanya kivipi, ulikuwa unajifunika na blanketi. Tunaelewa kwamba kuna mfereji fulani inaitagwa iji sura sura, ile ya kupiga kamfereji chini chini pale, unapiga kitu mpaka unasikia unatemeka kama shoti ya waya. Kumbuka nilikuwa Warabuni na hizo vitu zote. Eleza watu hapa vile hiyo mfereji inatumika kwa wale watu ambao wanaingia Gulf hivi sasa. Si kwamba ati wanaingiza hiyo mfereji ndani au kama nimesikia kieka ati inawekwa ndani. Ni kale kamfereji kanapiga tu ka telephone shower. Eleze kwa haraka haraka.
Ah, sijui kuhusu hiyo haki.
Davini auka akuulize hiyo question, huyu aende
Wewe ulikuwa unafanya aje?
Ah, sijui.
aulize Lady Jacqueline. Thank you. Usijibu huyu mtu please, na kubeg please, don't allow this.
Auka sunipatie moderator Si unipatie moderator dakika moja uone vile nakuangushia nikuangushie au kani kuangushie hii ghasia hii imenini
Mi ni moderator, naweza kublock. You don't know that. Au kana mimi ni block you, Rafael Muli.
ni kunini unaona nikuangushia yeye saizi.
Okay. Wacha nikublock ndio utoke hapa. How can they kuuliza hii question?
Haya, toa.
Not you.
Ndio nikuoneshe. Yaani, do you realize that you become very irrelevant anywhere you go? Do you realize that? Do you realize that, by the way?
Because mi ni celebrity, not you.
We celebrity now, eh?
Thank you.
We celebrity. Unaona vile unaangushwa kama ghasia. Haya, Davin, kuna wimbo, kuna nyimbo ambazo umekuwa ukizipiga pale kwa YouTube. Kuna nyimbo kadhaa umekuwa ukizipiga pale YouTube na juzi tulisikia kwamba ulikuwa umeolewa na kidogo kidogo bwana akafunganisha virago akaenda bila kurudi. Ilikuwa kuwaje? Kama unaweza ambia watu, ule bwana alikuwa ni gospel artist mwenzako, mlikuwa mnapiga ngoma. Siku moja tu akaamka tu akachukua nguo na kabasania, yani kabag, na akaenda akiendaga kabisa. What happened?
Ah, sasa Rafmuli.
Kwa kina ndoa?
Rafmuli, sijui what happened. Sijui kabisa venye kulienda. Mimi tulikuwa vizuri mara ya mwisho akitoka. Sasa Rafmuli, venye mtu unatokanga ukienda,
Naam.
mtu alitoka hivyo na akaenda. So venye alifika penye alikuwa anaenda, communication ikakuwa kidogo, ikakuwa less. I was like forcing the communication, najaribu kupiga simu haishikwi, nikitext message hazijibiwi. Sasa nikashindwa what's happening. Nikijaribu kutafuta namna venye tunaweza ongea juu sasa naona hii communication imekuwa chini sana. Sasa nikajaribu kutafuta kujua, sikujua, nikatumia mtu tofauti kwenda kumpigia simu ajue labda kuna shida wapi. Sasa si mimi venye huyo mjamaa mwingine alipiga simu, huyo mtu akamwambia mimi hivyo venye nimetoka hivyo ndo nimetoka, sirudi.
Naam.
So mimi ni venye nilijua sasa harudi, na mimi imagine hatukukuwa na issue na yeye. Nikamuuliza sasa, akasema huyo akaambia huyo jamaa mwenye alikuwa amempigia simu mwambieni hizo vitu zenye alikuwa vitu zenye nimewacha zangu apeane kama gift. So hapo ndo nikajua ni hivyo.
Ah, okay. Haya.
Yeah.
So saizi kuna biashara yako na jambo ambalo pengine waweza waambia watu ambao wako Gulf, ni kitu gani ambacho waweza waambia wakitoka Gulf kule? Na kabla tufike kwa hiyo swali, kuna nyumba ambayo uliwahi changiwa hapa na baadhi ya TikTokers, iliisha kule nyumbani, manake ilisemekana ulipelekea ule mzee wako Rasta pale Eldoret, mkakula pesa yote.
Venye wanajua tu ni hivyo. Sasa hiyo like kitu yote yenye wanajua kuhusu hiyo nyumba venye hao wanaijua ni hivyo venye iko.
So iliisha kabisa.
Venye hao wanajua, venye wanasema hivyo ndo iko. Unajua there are some things you cannot huwezi badilisha akili za watu. Venye wanajua ndio hivyo. Wenye wanajua ukweli wanajua ukweli, na wenye wanajua venye wanajua. Hii TikTok unajua venye iko. Hata ukikuja upige nduru, hata upige somersault, venye hao wanajua ndivyo venye wanajua, hauwezi wa change mind.
Lakini bado hujajibu swali, kwa sababu sasa unauliza swali, wao wanajua venye wanajua, lakini wewe sasa ndio unafaa kujibu swali.
Sasa ndio nimesema hivyo venye wanajua itabaki tu hivyo juu I will not change their mind.
Ndio iliisha, But iliisha.
Hey, kuimaliza nyumba it's not easy. I'm still nini, I'm still mi bado najenga.
Oh, okay, sawa sawa tu. Kwa hivyo jibu ni kwamba pesa iliyochangwa hapa kwa TikTok, nyumba ilifika mahali ilifika, na kuimaliza ilikuwa ni jukumu yako kuimaliza. Well answered. So now tuende moja kwa moja, tuende kwa Geoffrey aulize maswali na pengine ashikilie kipindi moja kwa moja. Geoffrey, shikilia kipindi.
Aya.
Auka naweza ongea.
Ongea, mimi ndo nakupatia nini, nikufanyia hivi ujue ni
Auka kuna siku mtanipea ile ya kuongea but
Okay, nimerudi. Geoffrey,
mi Okay, mi also mnaongea ni mi naweza ongea.
Haya, au kachukua kipindi.
Go ahead.
Rafael Muli, Direct to the point. Nani walikutoa jela kama sio sisi? Tujibu hiyo kitu ya kwanza. Nani walikuchangia wakatoa jela na 1 million?
No, you guys hapana.
Hapana, ai. Lazima tuulizane maswali.
Auka, if you permit me, I will answer. As a commercial break, no problem.
Kwani simu na halafu na wewe David Aki unajibu mtu tumechangia 1 million tukimtoa ndani.
No, Auka, is that okay? I will answer. Can I go ahead? Can I go ahead? Auka, haya, umeuliza swali gani? Umeuliza swali kujibu.
Okay, next, wacha niulize nani alikuwa anachungulia watu wakikojoa kwa university Makuma? Yana sifichi au wacha nifunguke niongee.
Mimi. Mimi. Wacha funguke haya.
Nani alikuwa anachungulia watoto wadogo wakikojoa kwa university ndio tukuchangie 1 million?
Rafzi Daddy.
Halafu wacha nikuulize, unauliza watu manyumba. Sonu mwenye alikuwa na dance Kempinski Nairobi na Mombasa, Muhindi, kama sio yeye alikujengea mamako, tuambie nyumba ilifikia wapi?
Nyumba ilijengwa na Sonu nyumbani ya ghorofa na iliisha. Thank you very much.
Naweza kutoa video auka, mnaweza niruhusu nitoe evidence nyumba ikuisha na Sonu alifukuzwa. Evidence ndio kila kitu.
Auka focus, thank you.
Zoea hiyo sauti, zoea hiyo sauti.
Guys, I'm back. We don't really want to lose focus, eh? So let us focus, let us focus. Leo ni siku ya Dalvin. Watu wengine tuta organize jameni. Watu tutakuwa na siku ya Geoffrey na Rafmuli. Waulizane maswali kupindukia. Sawa sawa. So,
Yes.
Your sound is messed up.
Can you guys hear me?
Yeah.
Now we can.
Yeah, sorry. Tuliachia pale warembo wetu wakiwa pale Gulf, eh? Wanapiga, wanajibaka. Mulikuwa mna watch vitu ndio ujibake ama ulikuwa unaanza tu kujibaka? Like how was it coming according to you?
Maybe tu ikikuja ile ya kabisa, but sema unajua inaanza na akili yako. Ukifikiria sana ndo inakuja. So maybe ni ile time maybe una ovulate or something. So you don't need to watch it.
Okay. Juzi tulikuona umetoka Gulf. Ukapata mpoa, mkaanza kutupatia pressure hapa TikTok mbaya. Kidogo kidogo tunasikia mliachana. Nini ilifanyika na mzee ako wapi saa hizi?
Sijui mali yako Auka. But mimi I also don't know what happened because we were good. Yeye alitoka tu normally na hivyo ndio alienda.
So watu wengi wamesema ni kama mnataka kutoa ngoma, so mnapiga kiki ama what we call clout juu huyo jamaa ni mwimbi, we pia mwimbi. What happened? Juu huwezi sema mtu alitoka tu.
Auka, mi sikukuwa hata tukuwa tumegombana. Unajua kama mmegombana unaweza sema it is because of mligombana or something.
Nini ilifanyika haswa?
Alitoka venye mtu unatokanga ukienda safari, na hivyo ndivyo alienda. Alitoka. Mimi hata ndo nilimwamsha hiyo siku akienda. Alikuwa amepack vitu zake before, the night before. Akaenda hivyo. So venye alifika penye alienda, nikajaribu kwanza kumcall, hakukuwa anaongea kwa simu. Ukimpigia hakukuwa anashika, akishika anaongea kama ana shout.
Ama anakuongelesha na attitude. Sasa nilikuwa najaribu kumuuliza, kwani hujatoka huko kaa tumekosana, kuna nini? Mbona unaniongelesha hivyo? Communication iko chini sana sana sana. It was like 4 days to nini, 4 days to rent, by the way.
Aha. And who was paying the rent? Ilikuwa yeye analipa rent ama ni wewe?
Sasa tulikuwa tumefanya song na nilikuwa nimeweka hiyo song kwa YouTube yangu,
Ndio.
but pesa zote zilikuwa channeled kwake. Kuna venye alikuwa amelipia nini inaitwaje, copyright. So pesa ilikuwa channeled kwa simu yake. Though mimi nilikuwa na monitor pesa tukiwa wote, pesa ilikuwa inaingia. Sio pesa ndio ilifaa ifanye nini, ilipe rent na 1 2 1 2, maybe kutoa next song or something. Hadi tulikuwa na wimbo next ya kutoa.
So YouTube yako ilikuwa monetized, mka copyright, whatever it is, but pesa ye
Yeye aliweka music kwa distribution app. Before iweke kwa YouTube yangu alikuwa ameweka kwa distribution app. Sasa ukiweka kwa hiyo distribution app na ulipie nini, na ulipie copyright, hiyo wimbo poli popote itachezwa, hata ukifanya challenge poli popote itafanywa, pesa itakuwa channeled kwa account yake.
Okay.
So hivyo ndo kulienda.
And how did you meet this guy? Mlikutana aje?
Mi alini text tu hapa TikTok na mi hiyo time nilikuwa single. Sasa mi tukaanza tu kuongea hivyo hivyo. Akanikatia nikaingia box.
Mlijuana before?
Nilikuwa tunamuonanga huku TikTok mara moja moja saa zingine.
Mlidate for how long?
For like four, let's say tulijuana January, let's say that's 5 months.
5 months na ushatoka Gulf uka move in na yeye, mnaishi kwa nyumba moja.
He, Auka, makosa ni yangu by the way. I rushed, I rushed, I rushed. Hata tuli move in kama tume date for like only 2 months. Hata sijui ilikuwa one, I think 2 months.
So hii 4 months ime include hadi time ulikuwa Gulf mkichat?
Mi sijai chat naye nikiwa Gulf, ilikuwa tu hapa Kenya.
Oh, alianza kukuchatisha ukisharudi Kenya.
Juzi tu.
Wow.
Juzi tu hiyo time.
Kuna wenye wanasema ati alikuwa na bibi. Ulijua kuna bibi?
Ana huyo ana bibi, huyo haezi oa. Ana bibi hapo naweza mtetea 100%.
Oh.
Ana bibi lakini yeye hajazoea ati kukaa na dem moja ati akae na dem hivi, hapana. Ni kama wiki 2 hivi, wiki moja, mwezi hivyo. Lakini bibi ana hiyo haezi. Haezi, mimi najua.
Nilisikia hii kesi yenyu imefika hadi unathreateniwa maisha, umechukua OB. Ilifika aje huko?
Okay, so venye sasa alienda, mi sasa si unajua tulikuwa tunafanya naye content hapa TikTok, watu wanatujua tuko pamoja. Sasa unajua Auka watu wasipoona pamoja lazima watakuwa wanauliza ni vitu vitu vitu, wataulizanga mko wapi. So mi nikakuja kujiexplain. Nika explain venye kulienda everything. And then because pesa zenye iliingia za music alihepa nazo, I had to tell people. Alafu pia mi nikatoa hiyo wimbo kwa wall yangu. So venye nilitoa hiyo wimbo kwa wall yangu ikamuuma. Unaona? Tukawa tunapelekana, tukapelekana manini watusi tuka hivyo. So akafika point akaniambia, wewe utatamani hiyo sura yako sana. You know, ni mtu mwenye ako na kifungu ya kwangu. Hapo hiyo time sikuwa nimechange nini padlocks. Sikukuwa kifungu ya gate also pia alikuwa nayo. So akanithreaten hivyo. Akanithreaten, hiyo sura yako utaitamani sana. Nikalenga hiyo. Then somehow akarudia the same thing.
Ndio ikabidi niende ni report sasa. Cause niliona it's not juu mimi venye hata nilikaa na yeye kuna matime pia tulikuwa tunagombana kidogo, anakuthreaten na hiyo story ya nitakuua, siwezi enda chini peke yangu, nini nini, vitu kama hizo.
We. So hii music mlitengeneza around how much?
It was around 70K.
70,000.
Yeah, around 70K.
Na au kupata hata shilingi moja?
Hata bob auka. I literally begged him, nikamwambia the way I nikamwambia hadi venye nilikuwa na push wimbo nikiongea na mabesti zangu, watu kama kina Rachel wenye walifanyanga hiyo challenge, ni mimi nilikuwa nawaambia please nifanyie challenge. Wimbo wenyewe hata alikuwa ameweka na jina yangu, so wasichana wa Gulf walikuwa wanajua wana support their fellow team girls, so walikuwa wanafanya challenges, wanafanya challenges kabisa. Una get? So watu wengi walisupport hiyo wimbo wakijua wana support Dalvin. Kina Kolo walikuwa wanafanya hiyo challenge because I asked them to.
So YouTube channel bado iko kwa custody yako ama yake?
Nilishatoa because kuna time alijaribu ku log out account yangu ya TikTok, nikatoa mbio mbio kwa simu yake. Ndio before afike YouTube pia mimi nikatoa YouTube yangu kwake. Kwa hiyo ndiye alikuwa ana run YouTube yangu hata before.
Hii time ulikuwa home, aliwahi kukupeleka nyumbani kwao ama wewe kumpeleka kwenyu?
Hapana, tukuwahi pelekana, but alishaiongea na mama yangu akimwambia tunahama pamoja. Na mimi time yenye alienda kwao niliongea na babake. Hivyo tu kwa simu, but ati kunipeleka no. Ama mimi kumpeleka kwetu no.
But wameongea kwa simu.
Mhm.
Sasa tangu Go ahead.
But Ah, niulize tu.
Ni how long tangu mseparate ama atoke? Imekuwa how long?
Sasa since separation is ni one month sahi.
Do you miss him?
No. Honestly, seriously, no. No. Aki.
Umejaribu hata kumpigia simu?
Nilijaribu hiyo time before hiyo time before niende, before nijue nimeachwa. Unajua sikuwa najua nimeachwa, hata alisemanga kwa simu, sikukuwa nataka ajue nimemwacha, nilitaka kumpiga cold war. Alikuwa anataka nibaki tu hapo nashindwa niko kwa relationship ama siko kwa relationship. Unajua situation yenye umeachwa tu kwa mata, hivyo ndio alikuwa anataka. So makosa ilifanyika ni venye nilipiga ule, nilitumia ule mzee si mzee, ni kijana, nilitumia huyo kijana kupiga simu, alafu nikiwa hapo nikasikia akisema hapo mimi sirudi na ninampiga cold war, wacha akae hapo akingoja aone kama nitarudi. Na huku kwa simu ananiambia kopa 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 mahali we ulipe rent. Thank God nilikuwa na two savings nikajilipia rent, because I don't know, maybe ningefungiwa rent or something.
So if you allow me, naweza chezesha hizi nini ulinitumia?
Sasa ngoja kwanza niwaelezee ndo uziplay. Sasa wakati nilipost part 1 ya video, part 1 ya video nikielezea watu that we are no longer together and this is the reason as to why nini nini, nikaelezea watu story ya wimbo venye kuko, nikawaambia pesa ya wimbo iliendwa nayo, mimi sijui, sijakula hata bob.
Okay.
Akasema ndio akanitumia hizo voice note. Akanitumia hizo voice note. Sasa unaweza ziplay tu venye zinafuatana, venye alikuwa anaziongea na venye alikuwa na by the way alinitumianga nini, nitakutumia tu sasa. Alinitumianga kweli evidence, but alinitumia picha screenshot za kitambo sana, hazikuwa za pesa za hii wimbo yenye tulitoa. Nilikuwa najua na nilikuwa nazimonitor na nilikuwa najua zikiingia, so unaweza ziplay.
Acha tusikie. Mapenzi wewe.
I want you to know one thing. Nimenyamaza kwa sababu ninaona vitu zote za unaongea na sina time ya kukujibu, lakini mahali umeanza kuenda wrong ni kwa sababu unaongea vitu hauna evidence. Nikikutolea evidence, I think ndio utaelewa. Hiyo wimbo unashinda umejipiga kifua nayo, Ati sijui nimefanya nini, ati sijui nimekuibia, ati sijui nini. Wacha nikutumie evidence uone kama hiyo pesa yenye unaonesha watu hapo kaa inafanana na ile pesa yenye imetoka kwa hiyo wimbo. Kwani umesahau mimi nina nyimbo zingine za zimehit? Unafaa ujue kilio changu, hakuna pesa yenye ishainipatia ati ya maana. Me, I make music and I make money with my musics. Na make pesa na usijali, na make pesa na waambie, na make pesa na nategemewa, na make pesa na mambo ni polepole. Na make pesa na nyimbo zingine mingi zenye naweza kutumia kwa uone. Sasa sijui vitu gani unaongea. Hii vitu, hata hiyo vitu unaongea, tukisimama mbele ya koti, sijui utapata wapi nguvu ya kujitetea. Alafu kumbuke hiyo wimbo mimi niligharamikia video, niligharamikia audio, hakuna kitu ambayo mimi nilikuitisha. Na hiyo wimbo mimi mwenyewe hata nilikuwa nimeambia producer, walikuwa wanasema waweke sauti chini kidogo, nikamwambia wainue juu, na wewe unajua hivyo vizuri. Ilikuwa uimbe verse yako, ikawa sasa lazima uimbe tu verse yangu. Hakuna kitu yenye uimba mpya, maneno yote niliandika ni mimi. Nimenyamaza tu, wewe unaendelea kunitusi. Nimetulia tu, wewe unaendelea kunitusi. Sasa kula clout. Si unataka views na jina yangu? Sasa kula views na hiyo. Na tangu utoe hiyo wimbo, okay, tangu delete, hata afadhali ungewachanga hiyo wimbo ikae, kwa sababu maybe siku moja ingekusaidia mahali, ama maybe siku moja juu hiyo ngoma hata kama unaiona hivyo ilikuwa kuna watu wangu pia walikuwa wanakuja wana view, wana like na wanakuongezea viewers na wana subscribe. Hata afadhali ungewachanga tu hiyo wimbo ikae, lakini sasa venye ulitoa hiyo ndio inaonyesha kwamba ulikuwa tuna roho zingine za kiajabu. Ili ungewacha tu ikae, sababu unakumbuka mimi nimegharamika kila kitu, eh? Saizi wewe unatumia picha yangu kuweka kwa video zako, unatumia picha yangu kuweka kwa video zako kwa YouTube yako, unatumia jina yangu kunitaja taja, okay? Unatumia mambo ya uongo, unataka ufurahisha watu wa Gulf, ufurahisha mafans wako. It's your time, shine. Siwezi ongea mimi. So unataka kushine, shine na jina yangu kabisa. It's your time. Ongea, ukitaka kuongea, ingia YouTube, tengeneza content na jina kabisa. Sema venye nimekuibia. Na unajua tu vizuri, hakuna kitu mimi nimetoka nayo huko. Wewe uliuza kila kitu yangu. Mpaka simu yangu yenyewe umechukua. Eh? Hiyo simu nilinunua 60K. Niko mpaka na receipt. Umechukua. Na nilikuachia tu kiroho safi. So una take advantage ya kuongea vibaya. Mimi nionekana mjinga, nionekana mpumbavu, wewe ufurahie. It's your time, shine madam. Kama wimbo nilifanya na Tsunami, na Tsunami ni msanii mkubwa. Imetengeneza $50 peke yake, na hiyo nilifanya like one year ago. Na wimbo YouTube iko na more than 100 viewers, 100K. Sasa unadhani ati kawimbo kamoja Kilio Changu kanaweza unda hiyo pesa unafikiria? Hey, wewe hujui kitu unasema wewe. Hiyo hasara umenipeleka ya kudelete wimbo mpaka mimi nikakuwa mzuri nikaweka wimbo kwa channel yako. Ndio at least account yako pia grow na upate subscribers wengi. Juu of course watu wangekuwa wanakuja wanaona. Si ati ngoma ati ilikuwa imefika mahali ya kuenda. Hii ngoma ilikuwa sasa ndio inapata nafasi ya kuenda. Kwani waambie mimi nilitoa lini? Waambie mimi nilitoa ikakaa ikakaa ndio ikaanza kuenda. Usijali nilitoa lini. Usijali nilitoa kitambo. Imekuanga tu. Inafika tu mahali inaanza kuenda yenyewe. Wewe umetoa wimbo YouTube. Pale subscribers wote 20K, nini viewers karibu 20K wamepotelea. Hakuna kitu hapo. Unaona? Hiyo ni hasara kwangu. Hasara ya kushoot, hasara ya kwenda studio kutoa audio. Hiyo ni hasara inakaaje? Juu hakuna mtu anaweza rudia wimbo mara mbili. Mtu akisha view video ni hivyo. But haina shida. We will delete. Iko sawa. Iko sawa. Ngoma ili stop kuanzia hapo. Hata afadhali hata ungewacha. Kama mimi ni wewe ningewacha.
Hiyo ulitoa juu ya hasira, it's okay. Mimi sijanyimwa mdomo, bado nitaendelea kuimba, nitaendelea kufanya tu ma videos. Yeah, haina shida, ni wakati wako wa kushine.
So, Dalvin.
Ungeplay tu zote juu pia watu wasikie venye nilimjibu cause
Oh, wait, kuna okay, acha tuendelee before niulize swali next.
Kuna message hiyo mama alinitumia na nikasema kwa hii mdomo yangu, hiyo siku nitajipata nikikutukana ama nikikujibu kitu yote unasema, wacha nikuwe fala, siwezi na sitawahi. So wewe ni time yako ya kunitusi, wewe nitusi, ongea, tumia jina yangu, fanya anything, but I will not answer anything. Naheshimu familia yenu mzima, naheshimu kila mtu kwenyu, kila mtu kwenyu nampea heshima yake. Na kulingana venye hiyo mama alinitumia hiyo message, nilinyamaza na nikatulia, hata sikuwahi mjibu, na nikasema hii mdomo yangu kama nitajipata nikikutukana, so it's your time. Wewe fanya tu vile unaona ni mpoa na wewe.
Unajua unanishangaza venye unajifanya victim sahi. Ni venye mimi hata sitaki kwenda deep into a lot of things. Hata sikuwa nataka kujibu hizi voice note zako. Venye tu unaniprovoke. Usijifanye victim. Unaniambia ati nakutusi nakutusi. Wapi nimekutusi? Hata kwa hiyo video nimeunda wapi nimekutusi? Enda peleka hata hiyo video hapo kwenye unasema DCI. Simu yako kama unaona imepotea, peleka kwa DCI. Enda upeleke kwa DCI. Umalizie kesi mbele. Kama unaona simu yako imepotea, peleka kesi kwa DCI. Kwa DCI washughulike. Mimi nimekuwa tu hapa nikijifanya fala, unaniona ni kama mimi ni bega kwako. Unanifanyia madharau, unaniita ati lesbian chokora. Mimi mwenye nilikuvumilia kutoka Githunguri kwa matope nikiruka mkojo nikikuja kwako. Nikakupea idea ya kuhama. Mimi unadhani matusi zenye umenitusi mimi ndio naenda kuniundia video ati mimi ni paka ya msitu. Mimi paka ya msitu, mimi mwenye nahangaika Eastleigh kutafuta pesa yangu. Unaniita malaya indirect. Usidhani mimi vitu zenye unaniambia mimi haziniumi. Umeniambia vitu mingi sana. Hata tusiingie hapo. Mambo ya hasara, acha kuniambia hasara. Hata mimi niko na hasara. Sauti yangu kama ulilipia kila kitu, ulilipia sauti yangu. Nilikulazimisha kuimba na wewe? Nilikwambia tuimbe na wewe? No. So please, mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimeongea tu na watu wangu, waache kunisumbua akili wakiniuliza uko wapi, uko wapi na hatuyuko pamoja. That was my aim. Sina kitu ingine against you. Hata kwa hiyo video nimwambia mtu asikuattack, mtu asikuje kwa yako kukusumbua kama umeiwatch yote. So mimi sitaki mambo mingi. Mimi nilikuwa nataka tu peace of mind. Wakae wakijua we are not together, wewe uko na maisha yako, mimi niko na maisha yangu. Juu ilishindikana. So mimi sitaki mambo mingi. Uko hapo unaniambia ati oh, nataka kulogin kwa account yako. Nani alinifundisha mambo za kwanza kulogin? Si wewe ndio ulianza kulog out kwa account yangu ya TikTok. Can you swear before God kama unaogopa Mungu ama umuogopi? You logged out my account ile time tukigombana. Ndio nikajua oh, kwa hivyo mtu anaweza log out account za mwenzake. Unadhani mimi nilikuwa tena nafikiria hiyo kitu kwa akili yangu? Mimi sina roho mbaya venye wewe unadhania, by the way. Sina roho mbaya venye wewe unadhania. Ni venye wewe umejazwa mambo kwa akili yako na mimi siwezi kukutoa hizo mambo. Wewe kaa venye wewe umetaka, venye wewe umechagua. Mimi nimekubaliana na hali yangu na maisha yangu na Mungu wangu, period. Mungu apange maisha yangu, that's it. Mimi sina maneno na wewe kabisa. Venye nilikutumania tu vitu zako leo hivyo ndo hata simu yako by the way nikibuy simu, by the way, if I'm saving, nikibuy phone, I will send you this phone. Sijaiguza, sijaribu anywhere. Ndakutumia simu yako, ndakutumanishia. Hakuna mahali napeleka. Exactly. Unaona hiyo message yenye mamangu alikutumia? Alikutumia na uchungu sana. Hiyo message yenye mamangu alikutumia, she had pain. Mamangu alifanya nikalia kama mtoto. Na nikamwambia mama usijali, hii Nairobi nitasurvive. Hiyo rent ya 20K nitalipa mama. Nilimwambia achana na huyo kijana, hakuna kitu utamwambia, hakuna kitu atakusikia. Atakudharau bure, wacha nidharau mimi. Na ukweli ulidharau mama yangu. Ulimdharau. Na nikaita Mungu nikaambia Mungu, kama kweli wewe ni Mungu wa wajane, kama kweli wewe ni baba wa yatima, one day naamini utafanya kitu. Na bado naamini Mungu by the way. Sitaiacha kuamini Mungu. Hata kama unaniita roho mbaya, roho ya madimoni, roho ya God knows my heart. God knows my heart. Anajua kama nilikuwa genuine ama sikukuwa genuine. Anajua hiyo. Penye unasema nakutusi, toa hiyo matusi. Penye unasema nakutusi, toa hiyo matusi. Sio kuongeongea tu matusi hapa. You're such a narcissist. Aki Mungu akupige viboko. Mungu mwenye naabudu, I swear to God, the God that I serve. Mungu mwenye ninaita kila siku. Yaani akuchape kiboko. Yaani uko hapa busy unanitusi unanitusi. Wewe mwenyewe unadhani niko na screenshots zako ngapi hapa? Ama unadhani mimi ni fala? Wewe umenitusi mara ngapi? Wewe umenitusi ngapi? Ni nini hujaniambia? Wewe girl first. Ni nini hujaniambia? Na please usiingishe mamangu kwa hizi story. Achana na mamangu akae.
Anaitwa Jelfas ama Gelfas? Walio kuna jina ngumu ngumu.
Achana tu na mamangu. Venye mimi niliachana na wazazi wako, achana tu na mama yangu. Achana tu na mama yangu akae.
Yeye kitu yenye anafanya sasa tu ni kuniombea Mungu, njia zangu zifunguke, pesa zangu zifunguke, niweze kulipa rent yangu vizuri. Hapa penye ulinitupa tu hapa, sitatoka hapa by the way. Not unless otherwise tu, because I don't feel safe juu ya mavitu zenye ulikuwa unaniambia. Hiyo ndio inaweza fanya nihame, but hapa tu mimi nitalipa rent. God will always provide. Mungu si mchoyo na Mungu si mjinga kunileta hapa. Anajua. Unadhani sijui ulikuwa unataka tu watu wanicheke, watu wanidharau, watu wanikejeli. Unadhani sikuwa najua? That's why ulikuwa unataka nikubeg. Na nikajitia nguvu. Venye nilienda huko kwa mlima, Mungu alinitia nguvu. Mungu aliniongelesha, akaniambia mimi I have good plans for you my daughter. I have good plans for you. Nikaambia Mungu mapenzi yake itimie kwa maisha yangu. Na nikajitia nguvu na nikasema nitaambia watu hata wakicheka, hata wakisema ni kwa sababu gani ama gani, ndio kwa sababu sijui ndoa yangu imekataa ama ndo nini. Nilisema nitabeba huo msalaba na najua hiyo ndio ilikuwa inakufurahisha. Hiyo ndio ilikuwa furaha yako. Lakini Mungu amenipatia nguvu na ujasiri ya kushindana na hizo vitu zote. Na nimeshinda. Niko sawa. Hata wakisema nini, I'm still young. Mungu atanipatia mtu. God, I'm just 26. God will, ni ile tu I needed to settle. But si ati nimezeeka ama nimeisha. God will provide someone.
Haina shida, haina shida, sisi wote tutafaulu.
Mapenzi wewe. Mapenzi wewe upigwe, mapenzi pigwe risasi ya matako.
Auka, unaona venye anaongea akiwa so humble kwa voice note. I think kuna screenshots zenye nilikuwa nimekutumia venye alikuwa ananitusi, venye alikuwa ananiambia vitu bitter. The screenshots that I sent to you. So yeye akiongea hivyo venye anaongea, mtu mwenye anamsikia mara ya kwanza atadhani he's so humble, hakuna kitu amefanya, hakuna makosa amefanya. Me I'm not a fool. Auka mtu hawezi kuja akutoe kwa rent yenye ulikuwa una afford, akuja akutupe kwa nyumba yenye ya more rent kubwa kushinda hiyo, and then atoke aende na pesa zenye mmetafuta mkiwa wawili, na aende na aende hivyo.
So hii nyumba yenye unaishi saa hizi,
Kama singekuwa na pesa Auka, ningefungiwa rent last month.
Ulitoka place ulikuwa unaishi cheap uka move in na yeye?
Mi nilikuwa naishi nyumba ya 15K ya one bedroom. Hapo ndo nilianzia life na hapo ndo nilikuwa nalipa. Venye tuli move in together, alisema tutafute nyumba ya 20K yenye atakuwa able kulipa. Though me I was not, mi sikuwa na problem na 50-50. Like kama mi nikifanya shopping ya mpaka end month, ye alipe Rent and we go.
rent.
But again, hata hiyo time yenye tulikaa hapa, I used to pay everything na niko mpaka na evidence. Hata wifi weka weka nitakupatia tu. Nini fanya tu nitakupatia tu. Fanya tu nitakupatia tu. And I found myself paying literally everything. Ikifika end month kwenye imebaki 4 days kulipa rent, pesa yenye ilikuwa imeingia yote ya muziki alienda nayo, na hiyo ndo hata tulikuwa tumesema hii ndio tutalipa nayo rent, na alikuwa anajua hivyo, na akaenda na hiyo pesa. And then mimi nikiongea na pain, ati mtu anasema ati Dalvin ako toxic, ati kwani unadhani hata wewe kama uko mpole aje, hiyo kitu inakuingia. Mtu anakuachanisha hapo na saa hizo hataki hata ujue amekuacha, anataka ubaki in suspense, anataka kukuacha in suspense. Sadly hata hamjakosana, hamjagombana, hakuna kitu mumefanyiana kwa nyumba, you guys are good. Baadaye alikuja kuandika kwa status, let me send you, ati content ikiisha you move on to the next person, ati wewe time yako iliisha. So like he was just like alikuwa anataka, akasema alikuwa anataka tu like wasichana wa Gulf wamjue, since wasichana wa Gulf wakionanga mtu na partner they support that relationship. Una get? Simu yake enye ana complain, simu yeye mwenyewe ndiye aliacha, hata manguo zake ni yeye mwenyewe aliacha, kila kitu ni yeye mwenyewe aliacha.
So manguo zake bado manguo zake bado ziko kwa hiyo nyumba?
Hakuna mwenye Hapana, sasa unajua venye alisema nipeane kama gift Auka, mimi siwezi peana kitu yenye si yangu. Mimi I packed his things, nikamtumia kwa gari, ikamwendea ye mwenyewe, nikamwambia tu ye mwenyewe apeane kama gift instead of me kupeana kama gift. Ye mwenyewe apeane kama gift.
Ulisema hujui penye yako. Sasa
Oh, ako Nakuru, sijui ni kwao ama ni kwake, I don't know.
Na ako na nani?
I don't know. Mi kwao Nakuru ni kwao, so I don't know, maybe ako kwao, maybe kwake, mi sijui ako na nani.
Na hii simu yenye anasema simu ilikuwa ya nani? Like ulimnyang'anya simu?
Simu ilikuwa yake. Simu ilikuwa yake. Unaona venye mtu unakuanga na simu mbili. So aliacha hiyo time mtoto wangu alikuwa hapa.
So mtoi alikuwa anaboeka kuwatch TV, akampatia simu yake. So mtoi ndiye alikuwa anatumia simu, akaenda akaacha simu. Juu angenyang'anya mtoto simu. But mi nilikuwa najua like password nini hivyo. Akatoka akaacha simu. Hivyo ndio simu yake ilibaki.
So una plan ku hapa wanasema ati ulichukua simu yake bla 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 bla, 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 simu ya 60,000 ni Samsung gani?
Ni Samsung A51, mi sijui ni how much. Well, maybe hao wanajua. Hata nishabuy simu, nitamtumania hata hiyo simu yake pia. Me I don't have any problem with vitu zake. I don't have.
So how are you ukitoka Gulf tulikuwa tunakuona kwa kuna kabiashara yako ya manguo, vitu kama hizo. Biashara inaendelea ama uliuza, mapenzi iliingia ukafunga biashara, ukaanza mapenzi kuua?
Ah, bado mi hufanya kazi, that's why nilimanage kukaa hapa AUKA. Kazi mi hufanya na mi hupata support from my sisters from Gulf, they support me so much. Hivyo mi bado huwa nauza vitu. Ukienda tu kwa wall yangu utapata vitu, mi nauzanga vitu, wananunuanga. Bado nauza mimi.
So ulifunga shop ama shop bado iko?
Mi siuziangi kwa shop AUKA, nauzianga tu kwangu then nafanya deliveries.
So uko na nini kwa nyumba?
Eh.
Okay.
Ati uko na mimba? Sina ball. Mi hata kama mmesema nakaa muongo na ni pseudo zinaandika, mi najua handwriting ya watu wengine. I know. Mi I don't care. Mi kitu yenye niliongea nimeongea ukweli yangu and that's it. I don't need to lie. I don't need to lie. After all the truth will always come out. Mi najua watu wengi wananitumianga vibaya hii TikTok, wanakujanga wana mess na mimi juu wanajua Dalvin ataongea, ako na mdomo, and then people will think like, oh, Dalvin anakuanga na mdomo, amedanganya, and I don't care about that. Mimi najua one day the truth will always come out. Mi sinanga shida. Mimi sina shida na wenye wanadhania ni ukweli ama ni uongo. Ukweli itakuja tu.
So when was the last time ulijaribu kumpigia?
Ay, ilikuwa kitambo. I think the last time nilijaribu kumpigia ni ile siku yenye nilimpigia na namba ya wenyewe, na hiyo siku ndio yenye aliongea na huyo kijana, mimi sikuongea na yeye. That was the last time.
Ungependa tumpigie simu siku ya leo? We move on.
I don't Ah, mimi sina maneno na yeye kabisa. Mimi no. Mimi najua deep down what I have escaped. I know what I have escaped. I know what God has saved me from. Hakuna mwenye ataielewa, but mimi najua kenye Mungu amenitoa ndani na I thank God na nimeenda, hata mimi nimeenda. Hivyo tu. Mimi nimeenda tu pia mimi. Nimekubali tu. The time yenye nilikuwa natamani aongee, tuongee, nataka kujua nimefanya nini. Si uniambie, si tuongee hata kama ni makosa, tujue tuna solve aje, tuongee.
Akirudi
Na jaribu kuuliza maswali ajibu, analenga, namwambia sasa ona penye tumefika, we can go far, ona tunaweza imba pamoja, tunaweza fanya nini. I was begging a lot that time before, but sasa
So
ilifika tu penye imefika tu haiwezi, hata yeye hawezi, hata mimi siwezi. Kila mtu kitu tutakiane tu amani, kila mtu akuwe na amani and that's all.
Mkiwa na yeye mlitoa ngoma ngapi?
Tulitoa ngoma moja, the next song yenye tulifaa tutoe na yeye venye alifika huko penye alienda alitoa peke yake. So tulifanyanga tu wimbo moja.
Hebu tupatie chorus ya hiyo wimbo yenye
Aki siwezi ya uko, si kwa ubaya, Mungu anisamee but I can't.
Juu ni kama hiyo. So YouTube channel ilikuwa yako, si ndio?
Penye tuliweka wimbo ilikuwa yangu but distribution, app ya distribution ilikuwa yake.
Iko na how many subscribers
Nani yangu ama yake?
hiyo YouTube channel yako?
YouTube channel yangu iko na I think 44 44 4.4.
What? 4.4.
Yeah.
Na distribution, I don't know what distribution is, but anyway.
Hiyo distribution app huwezi jua juu hiyo una nini? Hiyo una distribute wimbo inaenda tu kwa Spotify, everywhere everywhere. Kila mahali, and then unalipia nini? Copyright so that ikifanywa TikTok pia ina nini? Ina collect.
Na sasa nani akirudi, Elfa, anaitwa Gelfas ama Elfas, akirudi aseme, "Hey, Dalvin, we can work things out," utampatia chance?
Kama time yenye nilikuwa, unajua uka nilipitia vitu ngapi kabla hata niende kuomba. Wewe unajua nili heartbreakiwa mpaka nikaokoka auka.
Na yeye ndiye
Auka time yenye mimi nilikuwa nataka kuongea, time yenye nilikuwa na beg, nataka tu kujua hata makosa yenye nimefanya. Hakuna kitu ili happen. Hadi ninatumia hadi wazazi, hadi natumia watu wa nje waongee na yeye. Ilikataa na ikakataa. Mimi nilijaribu auka to save this relationship venye ninaweza.
Do you have idea mbona ilikataa? Alikuwa na mtu pale nje ama like
I think alikuwa pia na watu wenye wanamwambia vitu, cause yeye mwenyewe kuna time alikuja akaniambia vitu fulani, sijui watu fulani wanamwambia nini na nini. Ah, mi nikashindwa sasa, maybe hizo vitu ndo zilimwingia kwa akili. Mi hata si, I don't understand this breakup. I cannot explain. I cannot.
So
I cannot, siwezi sema ati nilimfanyia hivi ama nilicheat ama alicheat ama sijui, hakuna, mi sijui relationship iliisha.
Ile wakati mlikuwa, I think the last time tuliwaona pamoja, well, personally niliwaona hata sikuwa hata namjua, to be honest. The last time nilimuona ni ile wakati Cindy na Jennifer walipigana kwa mazishi ya in-law ya Kolo. Hiyo wakati mlishaanza kuwa na maneno ama mlikuwa tu sawa?
Hata hiyo time hatukukuwa tume move in. Tulikuwa sawa.
Kwani mume move in when?
Oh, by the way, Auka, kama unaweza mpigia, mpigie. Unajua watu wanadhani mimi ndo nakataa apigiwe. Unaweza mpigia.
Nitumie namba yake nimpigie.
Acha nikutumie namba. Mimi siwezi. Maybe hata naweza jua leo what happened. Me, I don't know.
Aha. DJ. Kumbe mwenzangu mimi mapenzi kanichambua tena tena. DJ, weka hiyo bila kuweka chiki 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 chi. We fala, ningekuwa wewe ningekute. Ah, I don't know chenye hata unaimbanga. Umetuma?
Eh, nimekutumia.
Mtu amenitext hapa, "Good evening askofu, si unipatie huyu Dalvin utuunganishe harusi." Na ni namba ya +97. Hiyo ni namba ya Qatar ama wapi?
Si namba yake ninaijua Ofed, ati nafanya nini na namba yake? Kwani sifai kukuwa na namba yake surely? Watu wengine hata pia. It's love skill.
Boom. Acha nimcall tusikie Elfas anasema aje. DJ.
Bash DJ.
Ukweli nilikuwa napenda sana mechi za nje za ujana, aliyekuwa mke wangu analia. Ukweli nilikuwa napenda sana vibinti na kuwahonga mpaka maga, aliyekuwa watoto wangu wanateseka na njaa, mitungi kila saa.
Nyumbani sina tena ya kukaa, marafiki na mimi, night club na mimi, sasa nimebaki lonely, Rocky radio na zichezwi, yani pesa hakuna, marafiki hakuna, hata baby unitaki.
Zoea hiyo sauti. Zoea hiyo sauti.
Sasa nimebaki lonely.
You motherfuckers can't be like me.
Radio na zichezwi, yani pesa hakuna, marafiki hakuna, hata baby unitaki tena.
You motherfuckers can't be like me.
Unaona advisor wake akisema
Nakupenda, nakupenda sana baby, nakuhitaji mama, mama, kisiwa cha Malawi nilikutenda, nisamehe my baby, nakuhitaji mama, mama, kisiwa cha Malawi. Silewi tena nisikize ma, kwani najua pombe ndio chanzo kilichofanya nikutende dharau kibao ndani ya nyumba kuna raha na kwangu likuwa dhaifu, nisikize ma, kwani najua kweli ulinipenda, watoto wangu lotenga, nisame mpenzi wangu, nasema
No, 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 no.
tena, najuta kwa yote niliyotenda, nisamehe na goti napiga nalia.
No, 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 no.
Sasa nimebaki lonely, radio na sichezwi, yani pesa hakuna, marafiki hakuna, hata baby unitaki tena.
Zimdola. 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 Yeah. I see, I see. Nasikia maneno, maneno, maneno.
Mwana wulira emboozi y'omuwala ono bwe nagamba
Usije ukaingia kukenge, usije wakakushawishi baby, usije wakakupeleka kubaya sababu ya Zindola. Sikia maneno mazuri nisemayo. No, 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 no.
Wabebe tena, wabebe tena.
Somebody say
No, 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 no. No, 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 no. Zindola. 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 Yeah. I see, I see. Nasikia maneno, maneno, maneno.
Mwana wulira emboozi y'omuwala ono bwe nagamba
Usije ukaingia kukenge, usije wakakushawishi baby, usije wakakupeleka kubaya sababu ya Zindola. Sikia maneno mazuri nisemayo.
Wabebe tena, wabebe tena.
Somebody say
Wabebe tena.
Rije. Dalvina huyo jamaa shiki simu.
Aezi advice wake nimemwona hapa akishare live.
Mwenye huwa anamwambia vitu.
Okay.
Yeah. That's hiyo unajua si ati mtu akinyamaza inamaanisha ati yeye ndiye ako right. Mtajua tu ukweli, ukweli haiwezi kama ukweli lazima utajulikana. Whether soon, whether late.
Alikuwanga mtu aina gani jameni? Are you trying to mean he was toxic?
Ni wale tu watu wenye lazima ujiassociate nao ndio ujue venye wanakaa. Lazima you engage with them ndio utajua what kind of a person una deal na yeye.
Okay.
Unaelewa wale watu wenye watakupata na makosa wa kuguilt trip mpaka wewe mwenyewe hata ujipate unaomba msamaha for the same thing yenye you are complaining about. Hivyo sasa.
Pole. Hey, pole sana, pole sana, pole sana. So what is the way forward?
Way forward ni mimi unajua amekuwa ni mtu mwenye amekuwa akini threaten. But mimi naweza sema nime heal, though not that completely, but it is not that bad venye ilikuwa ikianza. So mimi niko sawa and everything will be okay. Mimi sina issue, sina shida na mtu. Sina shida na yeye, nilishawachilia, niliachia God afanye part yake. Whether soon or late, will always
Ulikuwa unampenda?
Auko uwezekana mtu umpendi.
Na alikuwa nakupenda pia?
No, that's what I can say, no. Yeye alikuwa na vitu zake zenye alikuwa anataka, zenye yeye alikuwa na missions zake. Yeye alikuwa na missions zake. Yeye ajali fame inakuja aje, bora ni fame. Hata kama utakuja if we used to kugombana kidogo kwa nyumba anakuambia enda unifungulie live, enda unifungulie live, and I'm like sasa nifungulie live aje wakati we can solve our things here. So nikajua ni mtu wa aina gani. Ni ule mtu anataka nikuje niongee because anajua Dalvin watu atakuja aseme oh Dalvin oh eh. Mimi
Noma sana. Ati tulikuambia. You guys are fun.
Waliniambia ukweli Auka. I got approached with a lot of people, but mi nilikuwa nasemanga huyu mtu labda amechange, labda sahii atachange. Me, I used to get messages from women every time. Every time.
Walikuwa wanakuambia uachane na huo jamaa.
Wenye wameoshwa do wa girl. Mi nilikuwa na I saw me hey, but me imagine I used to sit there.
So huo jamaa kuna wasichana wa Gulf alikula pesa yao.
Mi najua mmoja mwenye aliai nini hadi aliai mletea makarao nikiwa.
How much?
Alisema 80K. Huyu dem alisema 80K na alikuwa na hizo statement. So I don't know. Mimi wengi kuhusu hiyo ninajua cause I was there.
Wow.
Alisema yeye kitu yenye alikuwa amekujia, unajua alijua akikuwa na mimi Team Gulf they will support. Team Gulf wanakuanga hivyo, wakikuona na mtu ama kama wewe ni mtu wao, wewe ni ex Gulf ama wewe ni mtu wa Gulf, they will always support you. So yeye alijua na akajua, na hiyo time nikipatana na yeye account yake ilikuwa inapata mpaka 200 views, up to even 100 views. So hiyo time tukaanza kupostiana kupostiana, account ikaanza kuamka kuamka hivyo hivyo until sasa ikarudi normal.
Na wewe ukiwa huko Gulf kuna mwenye alikula pesa zako?
Ai, mi nilikuwa na busy na pesa zangu, nilikuwa na kazi nyingi.
Ama ulitoka na savings nzuri Gulf mkamaliza na huyo jamaa alafu ukaenda.
Huyo mtu tumejuana na yeye juzi Auka, kama pesa za Gulf ziliisha kitambo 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 sana.
Tendo la ndoa ulikuwa unamfanya vizuri sana.
Achana na hizo vitu hizo. Achana na hizo. Hizo si za muhimu.
So yeye pia alikuwa na YouTube channel yake ya ngoma zake.
Ama channel alikuwa na YouTube channel yake. So umeachwa kwa nyumba ya 20,000.
Yeah, but I thank God.
Ni two bedroom?
Eh, ilikuwa two bedroom. Ni two bedroom.
Hey. Hey. Biashara yako inaweza sustain?
No, eventually nitarudi tu kwa nyumba yenye naweza lipa ya around 15K hapo. But eventually si sahi though. Ndajua tu. Ndajua tu, ndajiplan. Thank you, Chemo.
Utajiplan.
Juu hata hivyo, hata kama nikiweza kulipa, siwezi kaa kwa nyumba kubwa hivyo peke yangu.
Basi uko na kijana wako.
Mtoto wangu. Mtoto wangu hakai na mimi. Mtoto wangu anakaa na mamangu, juu pia mamangu hana mtu wa kukaa na yeye.
Oh, sasa uko tu peke yako Nairobi.
Ah.
Tafuta bed sitter ama single room 7000.
Ai. Eh, nitatafuta.
Ai, dembo. Sasa hiyo nyumba kubwa unaishi tu peke yako. Oi.
Oye.
Wow. So kwa sasa uko soko.
Ati Dalvin huwezi lipa. Sawa, sawa, auditor.
Kwa sasa uko soko. Umerudi soko.
Ah, yeah, sasa niko soko. Kwa sasa niko soko.
Kuna swali wamekuwa wakiuliza hapa, Rasta alienda wapi? Rasta ni nani?
Sasa si ni baby daddy wangu, sio tuliachana kitambo.
Okay. Mna co-parent, like ana provide child support, anatumatuma kapesa. Yeye pia alikuwa Mluhya?
Yeye ni Mkikuyu.
Mkikuyu. Na huyu Firebuize ama ni Fireduazi? Whatever. Ni Mluhya?
Yeah.
Okay. So baby daddy, mlionana lini mwisho? Like hata kuona mtoto. Sasa si wewe. Yeye kuona mtoto.
Kitambo sana. Kitambo. Siku moja nilitoka kwake. Kitambo sana sana.
Mtoto yeye ako na miaka ngapi?
Ana turn 5 this month.
5 years.
Yeah.
Ama nyota yako iko kwa Wajaluo?
Yeah, I don't know. Hiyo mahali nyota iko. Nyota najua iko, kwa sasa sijui iko wapi.
Kikuyu ndio hiyo amekuangusha, Mluhya mwenzako amekuacha kwa traffic lights. Light ikiturn hivi green. Chwa.
Eh, mbaya.
Ama nyota iko, labda nyota iko Kisii ama Meru sasa.
Watu sijui AUKA. Time tu itafika.
Sasa ungependa watu wako wa Gulf, watu wako wa Kenya wakusupport aje?
Wanisupport tu kwa business yangu, wakuje wanunue vitu.
Unauza nini?
Nauza household items, na vyombo, nguo, fridge, TV, hizo vitu electronics nakuanga nazo pia. Nasikia tu.
Unauza ama unauzia?
Nauza.
Like unapata like commission?
Nauza tu like normal.
Household stuffs.
I go, yeah, I take them myself.
Guys, so please supportini Dalvin.
Wenye wanauliza locations, sina physical shop, but wenye wananunua wanaweza testify. I normally na huwa na make sure utapata your mizigo zako, anything you'll buy utapata. Yeah.
Aya guys, kunayo mwenye ako na swali kwa Dalvin, advice? Kama uko Gulf pale, kuna kitu ungependa kuambia Dalvin? Mimi Gasheri. And keep it short. Inafaa niende Uber. Tuonyeshe biashara. Unaweza oa mtu.
Nani anataka kusema kitu?
Unaweza pata blender na microwave. Just text me. Mnifollow tu na mnitext.
Dama. Dama ni nani, Dalvin?
Wanasema na Dama wa spare ama?
I don't know. Naona tu Dama, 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 Dama. Story ya Dama.
Dama wa spare.
Mlikuwa na biashara na Dama?
Ah, mimi sijai nunua spare mahali.
Damaris. Guys, who is Damaris? Damaris Wanibo. Who is that?
Ah, simjui, sijui anasema nani.
Dama wa MC Nibo, ex Kadama. Aliiba MC Nibo.
Ai.
Ulidate MC Nibo?
Ai, ai, ai. Ah, nani wewe ni nani? Sijui anasema nini. Mimi naona hizi jina hapa. Sijui walai.
Waliguzanisha tu susu. Okay. Uligongea MC Nibo?
Sijui mimi hizo majina nazionea hapa by the way. Sijui, ningekuwa najua si ningekwambia. Si unaona nimejibu swali zote. Sijui, hiyo sijui.
No, kuna vitu hatujaongelea but lakini tuta create time saizi. I have to guys, tutakuwa nasema na Team Strong every Friday kutoka next week. So kama wewe uko Team Strong, uko pale Qatar, Saudi Arabia, wapi wapi, content nitawaua nayo. Book na sisi, unaenda kwa website www.aukatv254.com. Unaenda kwa section ya Sema na Auka. Go and book a session with us kama unataka kusema na Team Strong. Narudia tena, enda kwa Google Chrome ama Safari nini nini, andika www.aukatv254.com. Ukienda hapo utaona affordable wedding, utaona Sema na Auka, utaona, enda hapo kwa Sema na Auka, book a session. Unaona, just book a session with us, ukuje utueleze kidogo kama wewe ni mtu wa Team Strong. Sawa sawa. How much is free? No, that is free. It's your story. Come and tell the story, experiences, vitu zimepitia pale. Naona. So feel free, feel free, feel free. Sawa sawa. Booking is how much? It's free. Nigma. Booking a session for Sema na Auka is free. Sawa sawa. Kuna huyu mwenye aliweka jina yangu Mrs. Auka. Feli, hebu panda juu nilipe. Mbona tumia jina yangu without my consent?
Hi.
Why are you using my name without my consent? Mrs. Auka.
Auka nimelala.
No, that name comes with a price. Ati nataka kusema na Auka saa hii. Enda ubook, enda ubook. Feli Blondi.
Yes, baby.
Guka guka. Anyway, nisipate na guys, ukisikia na cloud na jina yangu mniambie. Sawa? Tamfinya nipige block. Yeah, so guys, I really don't have a lot. Mi nataka niende Uber. Ni mbaya tu, ni mbaya tu, ni mbaya tu. Nisha book na hujanichukua. No, enda kwa website and book. www.aukatv254. No, I was not aware. That was so shocking, by the way. Hiyo kitu nilikosanisha. By the way, nani Feli, hiyo kitu ilinikosanisha na mtu hapa sana, big time. Ilinikosanisha sana. You have been a fan here, you have been a supporter. And I just want to be told, like consultation, au ka nataka kufanya hivi na hivi, you know? You can't just wake up and go and do that. Kuna mtu tulikosana mbaya hadi saa hizi. I think we are not talking. Niambia hapana.
You cannot just wake up and ni kama mimi kesho ni change, niamke ni change jina ati bwana ya Dalvin. That's gross. That's so gross. There are things we can joke around with, but there are things we just don't want to, you know. So things like that. Ngambia, hey, tunataka tupange hivi. Then okay. But if you just come and mi nashtuka tu, it's wrong. It's wrong. It's wrong. It's just wrong. So, but I know it will take time, 7 days. I don't know how long it takes before it can be changed. But I just want to be, I should be told. I feel so. I need to be told. Kama mtu anataka kutengeneza kiki, you know? Naambia, hey, nataka ni change jina yangu to this, you know? Can I do it? You get it? And then at least nikue aware. Sasa ni kama mi leo niamke tu nijiite bwana ya Anabenta. That would be so wrong without ye kujua. You know, amekuwa hapa ndio supporter, super fan, subscriber, nini nini, but there are things I really don't like. Okay. Yeah, so I feel like hiyo kuniambia tu at least naweza jua. Yeah, but ni best yangu bado nitamuongelesha outside this platform, but I think I've said it as it should be. And again, being associated na mimi ni kujiletea tu shida mingi. Utakanyagwa. Unajiexpose for trolls. Utakanyagwa vibaya sana, I do regret. Ama nadanganya guys? Ati you're not the only Auka. Sawa. Hiyo ni kama unajiexpose for trolls. Utakanyagwa vibaya sana. Sawa sawa. Anyway, muongelesha bado. Tamuongelesha outside. Ni pesi Pia.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Na Saturday tuko na wedding.
Babu sana.
Saturday tuko na wedding guys, msisahau.
Auka, Also wanaweza enda kwa my YouTube channel.
Kesho.
Wanaweza enda kwa my YouTube channel wa support my music over there. Kuna venye nimefanya recently ya Ebenezer cover iko kwa Dalvin Buguza. Pia wanaweza enda wa subscribe kwa YouTube yangu, na pia wanaweza fanya challenge hapa TikTok. Hiyo pia ni kunisupport. So wenye watataka wataenda.
Yeah, all I want to say is that all that when wanatumia anything au askofu, I'm not related, I'm not part of it guys. Nimeona wengine baby mama wa Auka, ex wa Auka, sijui nini wa Auka. Hapo siko. I'm not involved in all that. Zamunda. Zamzam.
Hii hajazoea, muite super moderator.
Super moderator. Yeah guys, and then msupport content ya Dalvin, and then YouTube channel yake mumsupportini, mwatch ngoma zake na vitu za nini za nyumba kama mnataka, mna reach out, mna msupport tu pia, you know. Aliacha kwa nyumba ya 20,000, mimi naweza lia. Lakini kama uko peke yako, usikae hapo, usikae hapo nini, enda tu kwa single room, uanze huko, piga shughuli zako. Sawa sawa. Otherwise sijamalizana na wewe. Kuna vitu hii discussion should not be like that nini, inafaa some good time, you know, tupige tu story vizuri. So nitakupanga when next nikuja na ka team strong moja wawili hivi, nikuja tupige story moja safi sana. Mali ya Kibe fulu fulu mambo.
Otherwise, DJ, tumalizie. I mean, lazima niingie. Lazima niingie.
Hapa engineer askofu. Mgeni njoo mwenyeji apone, si ndio? Muulize kama amefollow super moderator. Forget about me. Muulize kama amefollow your guest.
Nani? Dalvin.
See, she should add value to the, just by following even super moderator.
Hi, bravo, man.
Relax, DJ, relax. Ah, ni watu wangu wa kitambo sana.
Oh, umewafollow?
Just relax.
Oh, umewafollow.
Inafaa tutakuwa nasema na Kadama on Friday. Na kesho pia niko na, kesho naye niko na guest, lakini sitaki kusema juu nikisema hivi mnaenda nashtuka hivyo mtazidi kuchanganyikiwa. Kesho sijui tulete nani, mtamuona tu.
Acha ni kiburi, kiburi.
DJ, Tumalizie tutoke hapa. Hey, Mali ya Kibe, fulu fulu, mambo?
Poa sana.
Umelala?
Eh, niko kwa kitanda.
Wewe bigi wewe. Okay. Karibu sana, karibu sana, good to see you. Delvin, wanasema uimbe. Unaweza imba Ebenezer ama roho haiko kabisa?
Eh, niko sawa uka mimi siku yenye sikuwa naweza kuongea ni 2 weeks back.
Ah, hebu imba. DJ, this lady has got a very nice voice, by the way. Wacha usikie sauti yake. Endelea.
Okay.
What up? Ah, iwacho na eti ako na voice wapi? Oh, she's looking for the song. Follow.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.